Hii ni Mtoro TV.
Wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadar Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ndugu zangu mnaonifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii sehemu mbalimbali, hali kadhalika wale ambao wanaofuatilia harakati zetu mbalimbali za kidawa pamoja na za kidua za kidini kwa ujumla, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuambia jambo muhimu nyeti sana ambalo nina imani kubwa kwa kila atakayelisikiliza, awe Mtanzania awe si Mtanzania, awe anaishi popote katika dunia hii, atakapobahatika kusikiliza jambo kama hili, amepata bahati ya kusikiliza kitu muhimu kinachomhusu katika maisha yake. Jambo lenyewe, napenda kutumia fursa hii kwanza kuwaalika katika dua maalum kabisa, Duau Ahlul Makani, dua ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika ukumbi wa PTA pale Sabasaba, Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Kwa nini tunaenda kufanya dua tarehe 23 na kwa nini tunafanya dua ya Ahlul Makan? Dua katika maisha ya mwanadamu, yani in short kwamba mwanadamu ili aendelee kusurvive, ili aendelee kuishi vizuri, lazima kwenye maisha yake awe anamuomba Mwenyezi Mungu katika maombi mbalimbali. Na moja katika sifa ya Mwenyezi Mungu, hukasirika sana pale ambapo anapokuwa haombwi, na Mwenyezi Mungu hufurahia sana pale ambapo anapoombwa. Kwa kama unahitaji maisha mazuri, kama unahitaji kufanikiwa kwenye maisha yako, basi fanya dua. Lakini sio kila dua tu yaweza kufanywa ikakusaidia kusurvive kwenye maisha yako. Hakuna dua nzito kubwa yenye kufungua kwa haraka vifungo vya kishetani, vifungo vya kichawi, vifungo vya matatizo mbalimbali ya dhiki kama duau Ahlul Makan. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza nini kuhusu dua. Kwanza anamwambia mtume wake katika Qur'ani, kul, anamwambia Mtume Muhammad, sema kuambia watu wako kwamba fa idha sa'alaka ibadi anni, hawa watu kuna mahala watakwama, wataferi, watachanganyikiwa, watakuwa hawajui wafanye nini, wameishiwa, mambo yao yamestaki, hayaendi, vurugu tupu kwenye maisha, nuksi, dhiki, watu wanaota ndoto mbaya, watu wanasumbuliwa na wachawi, mashetani wanatesa. Itafika mahala watu watakuwa hawana option nyingine ya kufanya. Leo niambieni, nani ambaye aliwahi kulala usingizini akaota ndoto anakutana na mwanamke au na mwanaume katika ndoto, au akaota ndoto analishwa chakula usingizini, alafu akaamka asubuhi akaenda kwa daktari pale Muhimbili au Temeke au Amana, akamwambia dokta, usiku wa jana nimeota ndoto na kula vyakula usingizini. Nani kaweza kufanya hivyo? Hakuna. Kwa kuna mambo yanahitaji ufumbuzi wa njia mbadala. Leo kuna watu wanaitwa wachawi katika dunia hii tunaishi nao. Wachawi ni watu ambao wanaturudisha nyuma sana kimaendeleo. Mpaka Mtume alifikia mahala alisema, ikiwa katika mtaa au katika mji itathibiti kuna mtu fulani ni mchawi na mkamthibitisha, basi Mtume katoa oda kwamba auawe mchawi. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanarudisha nyuma. Allah akatengeneza sura maalum kabisa, akasemaje? Qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Hao wote ni wachawi, hizo ni sifa za wachawi. Kwa hivyo ikiwa leo dunia inasumbuliwa na wachawi, ikiwa leo dunia inasumbuliwa na mashaitani, amefikia mahala Mwenyezi Mungu amesema, alam ahadi ilaikum ya bani adama an la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wanadamu nimewapa oda, msiwe na urafiki na shetani, kwa sababu shetani ni adui yenu wa wazi wazi. Tabaan, Mungu ametueleza kwamba shetani ni adui yetu, kwa tunastahili kumpiga vita. Mungu ameeleza kwamba wachawi ni maadui zetu, kwa tunastahili kuwapiga vita. Sasa tunapigana nao vita vipi wachawi?
Tunachukua visu na mabastola na mapisto na mapanga. La, vita kupigana na wachawi ni dua. Vita kupigana na mashetani ni dua. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza kuhusu mimi, mimi nipo karibu na wao, kazi yangu ni kujibu pale wanaponiomba. Ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo yakifanywa katika maisha yetu hayawezi kuondoka mpaka tupate dua maalum. Sasa ndio maana Attaqwa Dawa pamoja na Abalqassim Dua Center tumekuandalieni dua maalum kabisa, itakuwa na faida nne dua hii. Moja katika faida hiyo, kwanza tunakwenda katika mwaka mpya 2024. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia kuingia katika mwaka mpya 24, basi yale ulioshindwa kuyafanya katika mwaka 23 na kuhakikishia kwa idhini ya Allah, dua hii tutakayoifanya siku hiyo itasababisha kukufanya maisha yako ya 24 yawe ni maisha mengine kabisa. Biashara zilizofeli 23, njoo tumshtakie Mungu katika dua hii. Kama wewe hukupata mtoto mwaka 2023 na miaka mingine nyuma, basi njoo tumshtakie Mwenyezi Mungu katika dua hii. Kama wewe ulikuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu na hukupata, njoo tumshtakie Mwenyezi Mungu katika dua hii. Kama wewe ulikuwa unatafuta misingi ya miradi mbalimbali, una mambo mengi yanakusumbua, watoto wako katika mwaka uliopita wamefeli sana madrasani na skuli, njoo tumlilie Mwenyezi Mungu tarehe 23, utaona maajabu makubwa, hususan kwa wale watu waliofeli. Dua hii Ahlul Makani haswa imehusishwa na watu waliofeli kabisa. Kumbuka, kama ndugu yangu umeenda, unaona umri wako umekwenda, unahisi kabisa kwamba mimi hapa kwa umri ulivyokwenda siwezi kupata mnachokitaka. Kumbuka kuna mtu anaitwa Zakaria katika Qur'ani. Allah amemueleza nabii wa Mungu huyu, umri wake umeenda, mke wake ni tasa, lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa mafanikio hakuangalia umri, hakuangalia utasa. Ndugu zangu, kuna mambo sisi huwa tunayaona kwa macho ya kawaida kwamba tumekosea, lakini Mungu anayatazama kwa jicho lingine kwamba mtu yuko right. Mfano nitakupa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, siku alipomuua mtu, alipopiga ngumi akaua mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtazama Musa kwa jicho lingine. Wana Waisraeli wote walimtazama Musa kama muuaji, lakini Mungu alimtazama Musa kama shujaa kukomboa watu. Kwa pamoja na kuwa Musa aliua, Waisraeli wakasema Musa ni muuaji. Mungu akamwambia Musa, nenda kawakomboe wana wa Israeli. Tena Mungu ukisoma kwenye Qur'ani hakuna mahala Mungu alipozungumzia mauaji ya Musa, hakuna zaidi ya lile tukio tulivyotokea likazungumzwa pale. Mungu hakulijaji, hakulijadili, hakulizungumzia. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba Musa sio muuaji, Musa ni mkombozi. Kwa hiyo na wewe kuna watu wanakuona kwamba wewe umefeli katika maisha yako, mimi nakwambia hujafeli, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu. Endelea kufuatia vipindi vyetu katika chaneli hizi, kila siku utakuwa unapata updates zetu ili ujionee jambo itakuwaje. Katika dua hii kutakuwa na kujiandikisha taban, kwa sababu hatuna uwezo wa kuchukua dunia nzima. Sababu sasa hivi tuna maombi mengi, applications ziko nyingi, kuna watu wako Omani, kuna watu wako Dubai, kuna watu wako wapi wametufuatilia, wamegundua kwamba na wao wana haja ya kushiriki katika dua hii. Waweza kushiriki ukiwa upo live, yani ukaja pale kwenye ukumbi, au unaweza ukashiriki ukiwa uko nje ya nchi. Namba zinazopita hapo chini ndio zitakufanya wewe uweze kushiriki na utapewa utaratibu wote namna gani unaweza kushiriki. Sasa kwa nini tunatoa kadi? Kwa nini watu wajiandikishe? Kwanza kutakuwa na mnyama anaitwa ngamia. Ngamia watu tunamjua, katika vipindi vijavyo tutamueleza ngamia na faida zake. Kafara ya mnyama tutaitoa pale, kama Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe, inna a'tainaka al-kauthar. Allah anasema sisi tumekupeni kheri nyingi sana, kama kwamba Mungu anatuambia kama nyinyi mnahitaji kheri kutoka kwangu, basi fasalli lirabbika, kwanza muswali kwa ajili ya Mola wenu, wanhar, na mchinje. Mkiswali na kuchinja kinatokea nini? Inna shani'aka wal abtar, yale yote yanayokuudhi yanaondoka na kusambaratika. Angalizo, angalizo kwa kila mtu atakayekuja katika dua hii. Dua hii moja katika kazi yake ni kurejesha ubaya ulikotoka. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuroga wewe, yale mapito aliyopitia yule mtu uliopitia wewe, na yule mtu atapita mapito yale yale. Kwa hivyo tunatoa onyo, dua hii tujue itaenda kuwapa watu hasara, Itakwenda kuwapa watu faida. Hasara na faida kivipi? Yawezekana anayekuroga ni mtu wako wa karibu. Yawezekana unarogwa na dada yako, kaka yako, mjomba wako, rafiki yako. Inawezekana unarogwa na mama yako. Ndio maana kuna yule mmoja alisema, ukitaka kuomba mabalaa basi usiombe mabalaa kwa marafiki zako. Yaani ukitaka kuomba mabalaa, ukitaka kuomba dua usimwambie Mungu aletee balaa watu wanaonifanyia matatizo. Kwa nini? Utakuja kuwadhuru marafiki zako, utakuja kuwadhuru watu wako wa karibu. Sasa basi, angalizo, kama wewe ni muoga, bado kuna watu waonea huruma waendelee kukusumbua kwenye maisha yako, waendelee kukuroga, kaa mbali na hii dua. Lakini kama unasema liwalo na liwe, ni jasiri, njoo katika hii dua, jiandikishe katika utaratibu ulioelezewa. Kadi yako utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Shilingi 10,000 utajisajili katika huduma utakazozipata pale. Kwanza utapata hiyo dua kwa shilingi 10,000, dua ambayo itachukua zaidi ya masaa 8. Ni dua kubwa, ni nzito sana. Ahlul makani ni kuna viumbe ambao kazi yao ni kuzuia mafanikio ya watu. Yaweza kuwa wametumwa na majini ama wametumwa na wanadamu, lakini ni viumbe maalum, ndio tukaita ahlul makan. Tunaweka pembeni viumbe wao ili mambo yako yaweze kufunguka. Wafanyabiashara karibuni sana. Watu ambao wanahitaji ndoa karibuni sana. Watu ambao wanahitaji watoto karibuni sana. Mnaohitaji vyeo makazini, mwaka huu ni mwaka wenu sasa unaokuja, lazima na nyinyi mpandishwe vyeo, karibuni sana. Tuje tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ud'uuni astajibu lakum, niombeni na mimi nitakujibuni tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anasema ni ndio ubongo wa ibada. Kwa hivyo pia pale tupo katika ibada, kwa tutafanya mambo makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa majibu tunayoyataka. Tarehe 23 mwezi wa 12 2023. Yani huku kuna 23, huku kuna 23 mwisho. Kuna nini hapa kimahesabu? Tutakuja kuambia katika vipindi vinavyofuata. Tunawaalika jinsia zote, tunawaalika watu wote, tunawaalika watu wa dini zote. Mje kama alivyosema babu yetu Mazinge, ameeleza kwamba watu wote mnatakiwa mfike, Wakristo, Waislamu. Wakristo mje kujifunza, muone Waislamu wanaombaje dua. Hasa kheri inaweza kuwa ndo sababu ya mafanikio yenu. Baada ya kusema haya, ukituhitaji kutupata sisi ama maelezo zaidi kwa ajili ya hii dua, ni utapiga namba zifuatazo: 0712 77 80 37, 0712 77 80 37. Huyo ni mkurugenzi msimamiaji mkuu wa hizi dua tunazokwenda kuzifanya pale, Ustadhi Ali Kihedu. Lakini pia unaweza ukapiga 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Waweza kupiga namba hizo pia tukaweza kuwasiliana ukapata maelezo zaidi. Wale ambao wako Dar es Salaam unaweza kufika ofisini kwetu pale Mbagala Kizuiani. Ukishuka pale Kizuiani kuna mahala utaulizia mahakama ya Kizuiani. Ukifika mahakamani basi moja kwa moja utauliza kunapofanywa dua wapi au kituo cha dua kiko wapi, utaletwa pale, utapata maelezo zaidi. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.